Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kufika kwenye Jum'a la pili la mwezi wa Ramadhani, na tukiwa katika siku tukufu sana, tarehe 10, tarehe ambayo kwamba ndiyo ilipatikaniwa ndani yake Fathu Makkah. Mtume sallallahu alayhi wasallam kuiftahi Makkah na kuingia katika mikono ya daula ya Kiislamu na kurudishwa uadilifu, kuinuliwa wanyonge, kusaidiwa watu kwa haki ya ubinadamu. Maudhui yetu tulokuwa tumeipanga ni kumzungumza Sayyidina Uthman bin Affan, na ndiyo maudhu ambayo kwamba tutaendelea nayo. Tunapomzungumza Sayyidina Uthman na kumtangaza, ni muhimu ieleweke ya kuwa sio mtu anahitajia kuinuliwa ili tumzungumze, sio mtu mnyonge tunataka kumpigia debe kumuinua, wala hakuwa ni mtu wa kawaida au amefika mahali twataka tena kumtangaza. Ametangazika, ameinuka bila ya kuhitajia lolote kutoka kwa yoyote, kama tutakavyoona tarehe yake. Sayyidina Uthman ni khalifa watatu baada ya Sayyidina Abu Bakar, kisha Sayyidina Umar, kisha yeye Sayyidina Uthman. Ameishi na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ameishi na Sayyidina Abu Bakar, ameishi vile vile na Sayyidina Umar, kisha ndo yeye akachukua mamlaka ya utawala. Amezaliwa baada ya mwaka wa ndovu kwa miaka 6, bimaana yeye ni mdogo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miaka 6. Mtume amezaliwa mwaka wa ndovu, yeye amezaliwa baada ya mwaka wa ndovu kwa miaka 6. Babake alikufa katika ujahilia kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutumilizwa. Ama mamake alisilimu, na mamake aitwa Arwa. Alisilimu na akawa ni Muislamu mzuri na akapata maisha. Aliishi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaishi wakati wa Sayyidina Abu Bakar, akaishi wakati wa Sayyidina Umar, na akaishi wakati wa Sayyidina Uthman, akafariki wakati wa Sayyidina Uthman. Kwa hiyo amefariki katika khilafa ya mtoto wake. Sayyidina Uthman umbile lake alikuwa ni mtu wastani, wa katikati, si mrefu wala si mfupi. Alikuwa anayo maajabu yale yale aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akikaa na watu huchomoza kidogo hivi, akaonekana kama mrefu wao, lakini akikaa peke yake wamuona mwili wake ni wa kawaida. Alikuwa na ndevu za kushindamana nyingi, na vile vile alikuwa ana nyele nyingi katika mwili wake. Kuna watu maumbile yao wana nyele za kifua, za mgongoni, za mikononi, za miguu. Alikuwa ameenea nyele katika mwili wake, na alikuwa mzuri sana. Sayyidina Uthman, Mwenyezi Mungu alimpa jamal. Hata ulama wasema sifa mbili ulama wote au wanatarikh wote wameafikiana, hayau Uthman wa jamaluhu, haya yake aliokuwa nayo kama tutakavyoiona na uzuri alopatiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa ngozi yake ni laini, na yawezekana maana ya ngozi yake kuwa laini kwa sababu alikuwa ni tajiri mkubwa sana. Kwa hiyo hakuwa akipata kazi ngumu ngumu, alikuwa ni bilionea wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Rangi yake haikuwa ni ile nyeupe pepe kama inavyozungumzwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na baadhi ya masahaba. Rangi yake ilikuwa ina uwekundu, yani si mweupe wa kuiva. Sayyidina Uthman alirithi mali mingi kwa babake, kisha na yeye mwenyewe akawa ni mfanyabiashara hodari sana. Mali anayokadiriwa wakati alipokuwa sasa yuko kilele cha utajiri, na wengine wasema la, bali ndio mirathi aliyoiacha, ilikuwa ni milioni 30 dirham. Wewe ukimpata mtu sasa tu umwambie ana milioni 30 huwa hajambo. Sasa vuta miaka 1400 nyuma, sahaba ana milioni 30 dirham. Alikuwa ana 150,000 ya dinar. Dirham ni fedha, yani pesa zinazotengenezwa na fedha. Ana 150,000 ya dinar, pesa zinazotengenezwa na dhahabu. Yani ukikadiria namna hii, nilivyofanya hesabu kulingana na hesabu za fedha na dhahabu, takriban 3 billion kwa pesa sasa. Nafikiri matajiri wingi hawajafika hiyo 3 billion isipokuwa wachache kwa sasa. Kwa hiyo Sayyidina Uthman alikuwa ni tajiri mkubwa wa ajabu, na tutaona namna gani pesa zake alivyozipeleka. Abdurrahman bin Auf, sahaba mkubwa, mali yake ilikuwa takriban ni 8 million dirham. Kwa hiyo pia ukiipiga inakuwa ni pesa nyingi sana. Sayyidina Uthman hakuwa muongo, hakuwahi kudanganya, la kabla ya Uislamu wala alipokuwa amesilimu. Sayyidina Uthman alikuwa akipendwa sana na Makureish. Wasema hata wamama majumbani wenye watoto wanapowatuliza au kucheza na watoto wao, walikuwa wana maneno fulani wakiwaambia wale watoto, wakiwaambia ahabbaka arrahmanu hubba quraishin liuthman. Yani mtu akicheza na mtoto vile amwambia ahabbaka arrahmanu hubba quraishin liuthman, Mungu akupende kama vile Makuraishi wanavyompenda Uthman. Nyimbo ya kuimbiwa watoto katika kulala, kucheza naye, kuonesha namna gani Sayyidina Uthman alikuwa ameingia katika nyoyo za watu. Sayyidina Uthman ameoa wanawake wingi taban. Katika wanawake aliowaoa ni mabinti wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alimoa mwanzo Ruqayya, akaishi naye, akazaa naye, kisha baadaye akamoa Ummu Kulthum. Sayyidina Uthman wake wengine, mwingine aitwa Fakhita, mwingine aitwa Fatima, alikuwa ana Aisha katika wake ambao kwamba aliowaoa. Amezaa watoto si Aisha, Naila. Amezaa watoto 9. Ana Abdullah Akbar, Abdullah Al-Asghar, alikuwa ana Amru, ana Khalid, ana Maryam, ana Aisha. Amezaa watoto 9. Sayyidina Uthman alipatiwa bai'a kushika khilafa, na yeye ana umri wa miaka 70. Kwa hiyo hakuwa umri mdogo, alikuwa ni umri wa kukomaa, na akaishi katika khilafa miaka 12. Kwa hiyo 70 na 12 atakuwa amefariki na yeye ana miaka 82. Sayyidina Uthman bin Affan, katika kueleza tarikhi yake, haya ilikuwa tueleza ni kama yani data form hivi, ana watoto, ana mke, ana jina lake, namna hiyo. Tuone tarikhi yake. Sayyidina Uthman alisilimu, na sababu ya kusilimu ilikuwa ni ndoto. Alilala akaota akiambiwa, enyi wenye kulala amkeni, huyu Muhammad ameshatokezea, yuko Maka. Alipoona ndoto kama ile, akiamka ikamshtua, mbona kumekuja maneno haya katika ndoto yangu? Mbio akaenda kwa khalati yake, akamwambia, khala, mimi leo nimeota, nimeambiwa Enyi mulolala amkeni, Muhammad amekuja, yuko Maka. Huyu khale yake alikuwa tayari, khalati yake yeye alikuwa ameshasilimu. Akamwambia naam, huyo ni Muhammad ibn Abdullah, ursila min indillah bitanzilin min Allah yahdika Allah. Huyo ni Muhammad ametumilizwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu akamwombea na dua, na Mwenyezi Mungu akuongoze. Sayyidina Uthman akarudi akaona amfate rafiki yake Sayyidina Abu Bakar, alikuwa ni mtu wa karibu sana kiurafiki. Akaenda akamwambia nimeota kadhaa, na baadaye nikamfuata khalati yangu nikamwelezea, akanambia maneno haya. Sayyidina Abu Bakar Siddiq akamwambia araka rajulan hayyan, mimi nakuona wewe ni mtu wa haya sana, yani moyo wako wewe ushakubali silimu tu moja kwa moja, lakini una haya haya. Kwa hiyo mimi naona nenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nenda kwa Muhammad, na mimi nina hakika wewe utaongoka kwenye haki. Pale pale akafunga akaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamkaribisha, akamwelezea nimeota ndoto hii, nikaenda kwa khalati yangu, nikaenda kwa Abu Bakar Siddiq. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahi, akamwambia naam, inni la rasulullah, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, tena nimetumilizwa kwa watu wote. Pale pale Sayyidina Uthman asema moyo wangu ukapata nguvu, ukapata msukumo, nikasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Sayyidina Uthman akaingia katika Uislamu, na hapo ikawa ni kuongeza idadi. Wengine wasema alikuwa ni wanne, wengine wasema alikuwa ni wanane, lakini kwa vovote alikuwa chini ya 10 katika watu waliosilimu mapema sana kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sayyidina Uthman kuna hadithi nyingi zenye kumsifu na kumweleza. Mojawapo ni hadithi ya Abi Musa al-Ash'ari. Huyu Abi Musa al-Ash'ari ni sahaba mtukufu. Alikuwa wakati mmoja yuwatoka mtamani tu Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika baadhi za riwaya, akimfata akimtafuta, amekona huku ameenda huku na huku, yuamuogopa. Sio kumwogopa kwa Mtume atisha, la, yani haya pia, yani ile haiba aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumfatafata mwida Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia kwenye shamba hivi, kuna kisima, akakaa juu ya kisima. Akaona haya tena kwenda pale kumzungumzisha, akasema wacha leo nijipe kazi ya uaskari, nimlinde Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaenda kwenye mlango wa kuingia kwenye shamba kama lile, basi akawa yusimama, asema na huku moyo wangu wazungumza, ndugu yangu yuko wapi? Nimwambie Mtume yuko peke yake, aje akae naye afurahi. Mara nyingine Mtume ana haiba, hata wewe kwenda kukaa naye washindwa, kama huyu alikwenda kukaa kando, lakini atafuta mtu aende akakae na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwida akaona mtu yuaja, akasema oho, ndugu yangu yule pale, wacha nitamshtua aingie akakae na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akitokezea karibu ni Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar akamwambia Mtume yuko ndani? Akamwambia naam. Akamwambia basi, akamwambia ngojea mpaka nikakuombe ruhusa. Yaani ataka ile khidma ya kumfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaingia ndani mpaka kwa Mtume, akamsalimia, akamwambia Rasulullah, Abu Bakar yuko mlangoni ataka kuingia. Je, nimpe ruhusa? Akamwambia mpe ruhusa na mbashirie pepo. Akaenda akamwambia umeruhusiwa kuingia na umebashiriwa pepo, pita. Akapita. Baadaye kidogo akaona tena mtu, akasema he, ndugu yangu huyu. Akija ni Saidina Umar. Akafanya hayo hayo, akamwambia huingii, ngoja mwanzo mpaka nikachukue ruhusa. Akaenda Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mwambie aingie, mbashirie na pepo. Saidina Umar akaingia akakaa kushotoni na Saidina Bakar alikuwa amekaa kuliani. Mwida akatokea tena mtu mwingine akasema ehe, ndugu yangu sasa. Akifika ni Saidina Uthman, akamzuia vile vile, akamwambia wacha nikakuombe ruhusa mwanzo. Akaenda Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mwache aingie, mbashirie pepo na kuna msiba na balwa utampata. Yani Saidina Uthman kukawa kuna maneno ya kuongezeka. Saidina Uthman alipofatwa akaambiwa umepatiwa ruhusa kuingia na wabashiriwa pepo na kuna msiba na balwa itakayokukupata.
Sayyidina Uthman bin Affan hakutingisika. Hapa sasa ndio mahali pa iman. Hakutingisika, hakulia, hakubabaika. Akasema na sisi tutasubiri, wallahu almusta'an. Huyo akaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye akakaa ubavu mwingine wa kumkabili Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume wakati mmoja alikuwa amekaa raudha. Katika hii raudha inaokimbiliwa na kila mtu. Mwida akawa huinua sauti akisema, Abu Bakar ni mtu wa peponi, Umar ni mtu wa peponi, Uthman ni mtu wa peponi. Akawataja wale al-ashara al-mubasharuna bil janna. Kwa hiyo Sayyidina Uthman mbali ya kubashiriwa kando, pia amebashiriwa katika raudha, na raudha ni sehemu ya peponi. Sayyidina Uthman alikuwa ni mtu wa haya. Sayyidatina Aisha asema wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko nyumbani, ametegemea. Alivyokuwa ametegemea, mtu yuko nyumbani, nguo yake imepanda. Katika riwaya yasema ilikuwa muundi wake uko wazi, yani chini ya magoti hapa. Na wengine wasema la, ni sehemu ya mwanzo ya mapaja, yani juu ya magoti kidogo ilikuwa yaonekana. Mlango ukagongwa, akaingia Saidina Abu Bakar. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakubadilisha kikao chake, akamkaribisha, wakaanza kuzungumza. Mwida mlango ukagongwa, akaingia Saidina Umar, akamkaribisha, hakubadilisha kikao chake, wakaanza kuzungumza. Mwida mtu wa tatu akagonga, akawa ni Saidina Uthman. Alipogonga akiambiwa ni Saidina Uthman, Mtume sallallahu alaihi wasallam akabadilisha kikao chake, akarudisha ile nguo mpaka kwenye maguu. Akaingia Saidina Uthman, wakazungumza, baadaye wakatoka. Walipotoka, Saida Aisha alikuwa akiangalia yale mambo, akamfuata babake akamwambia, akamfuata mume wake akamwambia, ya Rasulullah, mbona leo ni hivi? Wakati wa Saidina Abubakar ulibakia vile vile, Saidina Umar vile vile, Saidina Uthman ndio ulibadilisha. Akasema huyu ni mtu ambaye kwamba hata malaika wana haya na yeye, malaika wana haya na yeye. Ndio na mimi pia nikaona nifanye hivyo, kwa sababu lau kama ni angeingia na mimi ningebakia vile, angeinamisha kitu, asingezungumza mpaka kutoka kwake. Pamoja na kuwa hakuna kibaya kinachoangaliwa, kama ni muundi, kama ni mwanzo wa paja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye ameoa, ni mtu wa nyumbani, yani si mtu ajnabi. Lakini haya aliyokuwa nayo ambayo kwamba ilokosekana majumbani. Na ulama walikuwa wasema, kwa nini malaika wamuone haya huyu? Yani jambo gani kubwa alikuwa nalo mpaka hao malaika pia wamuone haya? Wasema huyu Saidina Uthman ile haya yake ilivyofika ilikuwa hata mke wake hachanganyi macho. Yani hata kimwangalia mke wake hivi hawezi kumwangalia kwa muda hivi, atainamisha kichwa. Ile haya iliyomjaa. Alikuwa ana nguo special, akitaka kwenda kuoga akivua zile nguo zake haendi tuputupu, akivaa ile nguo akioga juu ya nguo ile. Namna alivyokuwa na haya. Hakuwahi kabisa kujiangalia nafsi yake, yani ajitahirisha afanya nini, lakini hajiangalii, na daiman alikuwa hawezi kuchanganya macho. Kwa hiyo kwa hii haya iliyokuwa kwa kipimo kama hiki mpaka kwa mke wako, ndio maana akafika kwenye daraja mpaka malaika sasa na wao wawe na haya katika kumwangalia Saidina Uthman bin Affan. Taban kuna nukta muhimu hapa, Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoteremsha ile nguo. Hapa kuna nukta muhimu. Siku hizi mara nyingine kuna ukosefu wa haya fulani kwa kisingizio cha kuwa sitaki kuwa mnafiki. Kuna ukosefu wa haya fulani kwa kisingizio au kwa vazi mtu alivae ajifanya kwa mimi bana sitaki kuwa mnafiki, mimi ni yule yule hapa yule, kwani nani? Hiyo si sawa. Watu watafautiana. Ndio utakuta hata wenye haya, wale wazee walioeleka kwenye haya, hata kama iwavuta sigara akimkuta mtu fulani aweza kuichoma kaifita na mbali. Lakini barobaro wa sasa sema mimi sitaki kuwa mnafiki bana, navuta mbele nini hii mambo ya kujifita fita. La, ni ukosefu wa haya, si unafiki.
Wewe tukua tu ngao ya kusema hivyo, lakini ukweli huna haya katika moyo wako. Kwa hiyo kuna mambo mengi yanayoendelea kwenye majumba, kwenye makazi, katika mwenendo wetu. Haya ni kitu kikubwa, tusizibe haya na tukaiondoa kwa madai ya kuwa la, mimi sitaki kuwa mnafiki. Si kweli, wewe umekosa haya, sio kuwa hutaki kuwa mnafiki. Sayyidina Uthman bin Affan wakati mmoja alikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume alikuwa akimpenda sana, akamwambia karibia, njoo. Na Sayyidatina Aisha yuko yuamwangalia, akazungumza naye pole pole kwenye masikio. Sayyidina Uthman wasikie yuabadilika, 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 mpaka akimaliza Mtume akamwambia haya. Akirudi nyuma akamwambia umefahamu? Akamwambia naam, nimefahamu. Njoo tena. Yaani angalia mapenzi ya kuitana. Hata mtu akiitwa na shekhe au kiongozi au mtu yoyote akimuita akianza kumnongoneza, huwa watu wote watakujua kuna nini siri leo. Akamfanyia mara ya pili, akamwambia umefahamu? Akamwambia nimefahamu. Yuazidi kubadilika. Na mara ya tatu akamuita tena, akamwambia umefahamu? Akamwambia nimefahamu na moyo wangu umeshashika haya maneno. Akaondoka na yeye ana huzuni kidogo, lakini hakuyazungumza tena mpaka wakati wa ukhilafa wake alipokuja kuvamiwa, kuuliwa. Ilikuwa Mtume amwambia wewe utakuja kuuliwa, vuta subra, utachukua uongozi, lakini uongozi wako ukichukuliwa kutakuwa na mtihani, usishuke wala usitanazal. Na hayo tutakuja kuyazungumza wakati wa khilafa yake insha Allah taala. Sayyidina Uthman kusilimu kwake haikuwa ni jambo lepesi kwa Makuraish, kwa sababu alikuwa ni tajiri mkubwa. Watu walianza kumkata kibiashara, walianza kuhimizana watu wasifanye kazi na yeye, lakini Sayyidina Uthman hakujali. Masahaba wakaanza kuteswa katika mji wa Maka mpaka ikabidi Sayyidina Uthman awe ni mmoja katika watu wa kugura kutoka Maka kwenda Habash. Na alipogura aligura yeye na binti ya Mtume, ndiye alikuwa ni mke wake Ruqayya. Baada ya kutoka Habasha akarudi Madina. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pia amegura kwenda Madina, maanake rihla ya Habasha baadaye ikafata rihla ya kwenda Madina. Na alichukua mali yake kuanzia Maka alikwenda nayo Habasha, kutoka Habasha akaenda nayo Madina, akaanza kufanya biashara. Na masahaba wengi kufika Madina wakaanza kukereka suala la maji. Maji ni msingi wa maisha, kukikosekana maji maisha huwa ni magumu. Na ilikuwa Madina mwenye kisima maji tamu ya kuweza kupika na kunywa alikuwa ni Myahudi. Na huyu Myahudi alikuwa yuwafanyia biashara mahitajiwa ya watu, na wengine walikuwa hali zao ni ngumu. Sasa wakikereka, na Mtume akalihisi kero liliwapata maswahaba. Kisima hicho kilikuwa kinaitwa Bi'r Ruma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatangaza akasema, ni nani atakayekinunua kisima cha Bi'r Roma na mimi namdhaminia pepo? Sayyidina Uthman, yani Sayyidina Uthman yeye hubashiriwa pepo na huku ainunua pepo. Kuna watu wengine wakibashiriwa basi atalala tu, lakini yeye la, alikuwa bado yuongeza makamu, aongeza ladha ya ibada. Sayyidina Uthman mbio akamfuata yule Yahudi, akamwambia nataka kukinunua hichi kisima. Na yule Yahudi alikuwa nshajua ilikuwa ni monopoly, hakuna mtu mwenye maji, ni yeye. Akamwambia nitakuuzia lakini kwa dirham 50,000. Dirham 50,000 sijui ni milioni ngapi kwa sasa, pesa nyingi. Sayyidina Uthman hodari wa biashara, mara nyingine watu wafanya biashara hufaa mahali kama hapa. Akamwambia lakini mimi sitaki kisima chote, mimi nitaka nusu. Wewe umo na mimi nimo, mimi nafaidika na wewe pia wafaidika, mimi nina uhuru, wewe una uhuru. Yule akashika tamaa, ah, kweli mambo mazuri haya. Akaambia lakini nusu hizi pesa ni nyingi, mimi nitainunua nusu kwa dirham 12,000, sio 25,000, akamshusha 50%. Yule Myahudi bado pesa ni nyingi hizi, akaingiwa tamaa, akasema basi mimi nimekubali. Sayyidina Uthman akalipa 12,000 dirham, ikawa nusu kisima ni yeye na nusu kisima ni yule. Akama basi siku moja ni wewe, siku moja mimi, ili isitokee zahma, mimi nahitajia na wewe wahitajia, tukagongana. Sawa sawa. Mbio Sayyidina Uthman akaenda kwa maswahaba, he, siku yangu katekeni maji ya leo na kesho. Siku ya pili hakuna kuteka maji.
Masahaba wote wakawa waenda wakiteka maji siku ya Sayyidina Uthman. Siku ya pili yuwasubiri yule apate mapeni, hakuna mtu anayekuja kuteka. Yeye mwenyewe akamwita Sayyidina Uthman akamwambia, Uthman, kwa hakika mimi hichi kisima sioni nina faida nacho kamwe, nitaka kukuuzia wewe kiwe miliki yako yote. Sayyidina Uthman akamwambia, nitakubali kwa sharti, dirham 8,000. Maana ilikuwa nusu nyingine ni 12. Akamteremsha tena akamwambia, mimi sina faida nacho, tukua hata kwa dirham chochote. Sayyidina Uthman akampatia dirham 8,000, ikawa milki ya kisima chote ni Sayyidina Uthman. Sayyidina Uthman pale pale akatangaza Maka na akasema kisima hichi ni sadaqa. Madina afwan. Akawatangazia Madina masahaba wote, akamwambia hii kisima kuanzia leo ni sadaqa jaria kwa mtu yoyote anayetaka kufaidika afaidike nacho. Na kisima kama hiki kiko mpaka leo, na serikali ya Saudia yasimamia kwa uzuri na watu wanafaidika nacho. Hapa naona tutatosheka, na insha Allah taala tutaendelea na kisa kama hiki Jumaa lijalo. Mwenyezi Mungu atujalie kila la khairi, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.